Mwenge ambao umefika hapa katika wilaya hii ya Temeke rasmi unawekwa kwa Temeke kwa heshima kubwa kabisa namna moja ama nyingine. Rasmi mwenge umeweza kukaa makini na pia kuonyesha kwamba hali kadhalika leo tuko hapa. Naam, mwenge umekwisha kuwasili hapa katika uwanja Temeke, namna ambavyo tumejipanga vizuri kabisa kile ambacho kinaendelea. Huu ni Ayuza TV, lakini pia endelea kupata matangazo haya moja kwa moja kufahamu kwamba rasmi mwenge umetua hapa katika uwanja wa Jalsa Kuu.
Naomba sasa nikukabidhi maiki ili sasa uweze kuendelea.
Nzuri sana mwenge umeweza kupokelewa vizuri sana katika wilaya hii ya Temeke na viongozi wakiwa wakijadili mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Endelea nasi mwanzo hadi mwisho, na hii ni Ayuza TV. Usisahau tu kusubscribe, like na comment kama Ayuza TV.
Wa tano mwaka 2023. Utangulizi. Mheshimiwa Rais wa Uhuru kitaifa katika nchi yetu kwa mwaka huu 2023. Tunawakaribisha sana Temeke, mjisikie mko nyumbani. Sisi wananchi wa Temeke tunaahidi kuendelea kukupa ushirikiano katika kuleta maendeleo karibu na wananchi. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Temeke ni miongoni mwa wilaya tano za mkoa wa Dar es Salaam yenye ukubwa wa kilomita za mraba 240 ikiwa na tarafa mbili, kata 23 na wilaya ina jumla ya watu milioni 1.3 ikiwa na wanaume 655,137 na wanawake 691,537.
Naam, ni mwenge ukiendelea kupitishwa kwa kila kiongozi kuweza kushika mwenge na hatimaye kuendelea. Ni jambo zuri sana ambalo likionyesha kabisa kwamba mwenge uko vizuri zaidi, lakini pia ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba wilaya hii ya Temeke inakwenda kabisa sasa kwa huyo ambaye sasa ndio kiongozi wa kamanda.
Mheshimiwa Rais, wilaya ya Temeke tunatoa shukrani kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wako kwa kutupatia kiasi cha shilingi bilioni 9.4 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambapo bilioni 4.2 zimetumika katika miradi ya elimu msingi.
Ni jambo zuri kabisa ambalo endelea kufuatilia Ayuza TV hili kuonyesha kwamba kile ambacho kinaendelea ni mwenge ambako unapitishwa kila kiongozi na kile.
Ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023. Mheshimiwa Rais, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 umebeba ujumbe usemao tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Ujumbe huu umeambatana na kauli mbiu za uhamasishaji jamii katika maeneo yafuatayo: uzingatiaji wa lishe bora, chini ya kauli mbiu lishe ni msingi wa maendeleo, sote tuwajibike. Mapambano dhidi ya rushwa, chini ya kauli mbiu kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, sote tuwajibike.
Na mtazamaji wa Ayuza TV, hivi ndivyo mwenge unazidi kupita kila kiongozi kuanzia viongozi wa wilaya, kata na vitongoji mbalimbali unazidi kupitishwa ili kuweza kugusa pengine kushika, lakini ni jambo zuri sana ambalo pia likiendelea katika maeneo haya hapa.
Mapambano dhidi ya VVU au UKIMWI, chini ya kauli mbiu imarisha usawa, tokomeza ukatili wa kijinsia na unyanyapaa. Mapambano dhidi ya dawa za kulevya, chini ya kauli mbiu tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya wakati wote kwa ustawi wa jamii.
Mbele yako ni viongozi, madiwani na viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho kinaendelea.
Mapambano dhidi ya malaria, sio malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza.
Ni mwenge huu ukiendelea kupitishwa kwa kila kiongozi.